Of course juzi juzi hapa nilianza kutoka. Since now I've been ventured from being a teacher and become a professional MC and comedian. Si nikapanda ndege. Sasa let me tell you my experience from what I see. Let me tell you. Kwanza, how can you tell if this person ndo mara yake ya kwanza kupanda ndege? Kwanza wasiwasi anaokuwa nao anapotoka Tazara kuelekea hivi, maana Ubungo haioni. Unajua wako watu their life imekuwa connected na makelele. Yaani asipopokelewa na zile unaenda Shabibu, unaenda wapi? Alafu wale watu wananiuzigi, unajua wakati mwingine wanapatia. Unashangaa mtu unaenda Dodoma. Alafu unaendelea siendi. Yaani those people are genius, unajua wale hapo wanasomesha watoto kabisa. Yaani anaanza kwanza unashangaa mama, hapo akiona mweupe mweupe, unaenda Tanga, unaenda Tanga, unaenda Tanga. Unaenda Tanga, unaenda Tanga, unaenda. Mimi kuna siku mnaweza mpatia hapo karudi tena. Wale watu sasa ukiwa unaenda pale, mimi siku ya kwanza naingia pale, naona hadi nakatiza airport, hamna mtu ananiambia ndege yangu, ndege yangu, ndege yangu. Nikajua nimeshaachwa ni. Sasa unaenda pale, huyu mwenzangu na yeye. Unajua ule usafiri wa kigeni ule. Sasa ukishaenda mpaka pale umetoka kukaguliwa pale kwenye kuvua, mimi nusu nivue suruali, nikamwambia viatu tu. Sasa umeshatoa mpaka pale, usiombe umekaa. Umeshaingia, umepanda. Umetoa mwenyewe kabisa. Sasa hii ndio nyama. Hebu muendelee kuunga mkono jamani. Sasa ukishafika pale kwenye ndege, jambo la kwanza, kwanza mtu anayeingia ndo mara yake ya kwanza. Mustafa Hassanali, is that you? Swahili Fashion Week tuko pamoja. Huyu mpaka Uganda wanamjua. Sasa mtu anayeingia kwenye ndege kwa mara ya kwanza, ndo first time. Wow. Wow, sasa ameshaambiwa siti yako hii hapa, akikaa. Cha kwanza maombi. Baba, ni nani alijua Bwana kabla ya kufa kwangu ningefanya haya Bwana? Walinisema sana Bwana, lakini sasa nimefikia hapa. Mbona mnapanda daladala za Tazara muombi jamani? Ndio mnasababisha ajali. Yaani daladala mnapanda hivi hivi. Sasa wewe akikaa, Baba ni wewe Bwana. Akishamaliza hapo, usumbufu unaofuataga sasa ni simu zinaanza. Inapiga ti, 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 ti. Halo. Na Luvanda. Ndo naondoka. Ndo naenda. Sasa aulizwi sasa. Mtu anamwambia, haya safari njema. Mbona uniulizi naenda na nini? Haya, sasa huyu mtu anafikiri labda anaenda na nini, kwamba anabeba mkaa labda au nini. Kwani unaenda na nini? Naenda na ndege. Ndo naenda. Akimaliza hapo sasa, akishatulia, kinachofuata kupiga picha. Alafu anajua akikaa hivi dirisha lile kama yai likawa halionekani, unaonekana upo kwenye Shabibu. Inahusu mwenzangu. Raha ya picha ya kwenye ndege kwenye kijidirisha kidogo. Asante sana. Hapo ni kukandamizia tu. Alafu mimi wasichana wananichekeshaga picha zao hizo wanazoweka hapo na Instagram. Mtu kamera ameiweka hapa. Alafu unaangalia pembeni. Huku what are you looking? Why you are not looking to a photographer? Why are you looking? Alafu you are kissing for no any other reason. And you are kissing, there is no any person, you are just kissing. Na wengine wana hivi, kwa nini usiangalie hivi? Sasa unakaa hivi na unakuta mtu mwenyewe ndo nanilie tena. Sasa hapa akishapiga, ameshakaa hapo, ameshajipiga picha hapo, kinachofuata kusikiliza maelekezo yote. Anataka kufuatilia maelekezo yote. Sasa ukute Kiingereza hakiji vizuri. Unajua wale wadada wana mambo yao. Sijui we have two doors, two doors at the nini.
Mimi nisafiri siku moja na mama yangu. Sasa alipoanza 2 doors, sasa alikuwa amsikii vizuri, akasema yule anaongoza kwaya. Maana unajua we have 2 doors at the, inakuja kama njooni. No. Nikamwambia mama tulia kwanza, yule wanatoa maelekezo. Alafu hivi wanaotoga, naomba leo kama wako hapa watu wanaotoga haya maelekezo, wanaanza inapotokea ajali, hatua ya kwanza jiangalie, hatua ya pili vaa boya, hatua ya tatu, hatua ya nne, hatua kama sita ndo utoke nje. Hivi katika hali ya kawaida mtu kama Mpoki, ndege ifanye bu, unajua ile dirisha litakuwa dogo. Unashangaa mtu pu, hujavaa mask, itajijua. Sasa tofauti yake ukiwa umepanda gari kama championi. Hivi umeshawahi kupanda gari kama championi? Hasa hapo unaenda kama Dodoma. Ukitaka kujua gari ulilopanda ni la wasiwasi, kwanza look at the kind of the business that are going through. Utajua tu ukiona kila baada ya muda mtu anakuja na biashara pale, anaanza na mahindi, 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 mahindi. Mahindi, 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 mahindi. Mahindi, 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 mahindi. Mahindi. Mahindi, mahindi. Nani mahindi hapo? Huko jamani. Mahindi hapo jamani, mahindi hapo. Mahindi. Jamani, hili hindi linatetemeka. Linashangaa limefikaje Golden Tulip. Mambo mazito haya. Sasa unakuta kwenye hindi kama ukiona hindi hili limeanza, ujue upo kwenye championi. Cha pili, zingatia mazungumzo yanayoendelea. Watu wanaopanda yale magari wengi wao wanaenda kutokana na matatizo. Unasikia tu unaenda wapi? Muhimbili. Hata mimi unaona wale wa Masai wanaofuata naye ni mgonjwa. Na sisi ndo tunaenda tuna matatizo. Sasa usiombee ukae gari moja ama siti moja na mama mwenye mtoto mdogo. Unajua mpaka unafika unajikuta umegeuka kliniki. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Seti. Alipanda hivyo unashangaa sasa si umekaa hapa, yule mama kakaa hapa. Kamchukua mtoto wake. Ukiona tu mama anaingia na vimzigo mzigo, kaa chonjo. Unamwambia mama, hii mizigo weka kwenye keri. Mwanangu nitakaa nayo. Anakaa nayo hapa. Sasa anapoanza kutoa kitu kimoja kimoja hapo. Kwanza akitaka kuachia wewe mtoto, unaweza ukajifanya unaangalia tu huku, nakwambia. Anapiga technique, unajua wamama wamezaliwa hivyo. Anapiga technique, anamchukua mtoto. Abrrr. Alafu anakuangalia, anamwangalia mtoto. Anakuangalia, anamwangalia mtoto. Alafu anamuuliza mtoto. Mtoto mwenyewe miaka 2 anamuuliza, unataka kwenda kwa mjomba? We mtoto wa miaka 2. Huyo Joshua ni mtoto wa miaka 2. Kusema hawezi unategemea nini? Anakung'ang'anizia tu, anakung'ang'anizia hapo hapo. Mwanangu mnafanana rangi. Hapo ukishamchukua ya, naombeni gazeti la Ijumaa. Anaanza kusoma gazeti hapo. Sasa ukikaa mara abrrr, kelele utazopigiwa sasa. Stupid and you too. Hapo umekaa sasa. Umekaa. Mtoto hapo ndo umekaa naye, umemweka hapo, unataka kidogo utulie, upoteze mawazo, una mawazo yako. Kelele utazoanza kupigiwa hapo. Abrrr.